Fresh, niambie.
Chali inakuwaje?
Kama kawaida nakwaje?
Safi.
Mm.
Eh, bwana, mimi nimekuja hapa mdogo wangu.
Karibu. Ndio.
Lakini kichonileta hapa kikubwa taarifa kutoka kwa mke wangu.
Mke wako wewe?
Eh, bwana unamsumbua sana mke wangu. Yaani unamtongoza mke wangu kiasi cha kwamba unamsumbua, yaani mpaka anakosa raha. Kwa nini mwanangu? Hmm? Ina maana hapa mtaani hujaona wanawake, hujaona wake wengine, mwanamke wangu mimi tu, si ndio?
Bwana, sikiza nikwambie mwanangu. Naweza kusema uko sahihi. Ila mimi nilifanya hivyo sikujua kama ni mke wako. Na baada ya kujua ni mke wako, basi nilimwepuka haraka sana yani. Hivyo mimi sina mazoea naye tena. Na yeye mambo anakwambia nani?
Yaani mimi mpaka nafika hapa kwako, mke wangu ndo amenipa hizi taarifa.
Mm.
Kwamba bana kuna kijana yuko hivi kwa hivi kanaelekeza fresh kwamba huyu bana ananisumbua.
Ah.
Kiasi cha kwamba nikienda dukani nikifanya hivi, yani yeye muda wote atakunitanita. Na mimi nikaona isiwe shida, nisitumie jazba, nisifanye kitu chochote kibaya. Na ndio maana nikaja kukueleza. Kwa hiyo kwamba hiyo tabia kweli unayo, basi wewe acha tabia za kumsumbua mke wangu.
Sawa.
Leo hii nakuonya kawaida tu. Lakini nitakapokuja mara nyingine nitakuja tofauti na hivi nilivyokuja sasa.
Ah, okay.
Ehe.
Umefanya busara kwanza kuja kuniambia. Na huo ndo ungwana unaotakiwa. Na kama watu wote wangekuwa na busara kama za kwako wewe, na hizi habari za watu kulaitiwa magesti, sijui kufanywa nini mtu hivi, yasingekuwepo. Sawa eh? Mimi kama mke wako kwamba mimi namtongoza, basi sawa. Ila mimi kuna kitu nahitaji nikuonyeshe.
Kitu gani?
Na mimi hicho kitu nikuonyesha, utafurahi nacho. Twende. Twende.
Tunaenda wapi sasa?
Wewe nyanyuka twende, shida nini sasa?
Ah, nataka nijue, sio twende tu.
Au sijali, mbona hivi?
Mtume!
Ah, sasa basi unaniona mke wangu?
Subiri. Tulia.
Kumekatazwa.
Chungulia.
Eh?
Chungulia hapo.
Kuna nini sasa?
Wewe chungulia. Una nini sasa? Umeona nini?
Mke wangu kaka yule.
Umeona? Umeona sasa? Umeona kile anachokoleza?
Kaka yule ni mke wangu kabisa yani.
Na mimi nimekuja huku lengo nikuonyesha wewe mke wako.
Ah, sasa kaka tunakuja mbona kuniambia kama tunakuja huku?
Sikiza nikwambie. Mimi sikuhitaji kukwambia kwa sababu haya ningekwambia kwa mdomo usingenielewa. Hivi vitendo hivi ninavyoviona hapa ndivyo unastahili kuona.
Ah, sawa kaka. Mimi nimekuelewa. Katika hili kwanza tusameheane. Hapa tujenge udugu, tuelewe tu hili moja. Sasa katika hili kaka unanisaidiaje?
Mimi sijakuja kukusaidia lolote lile. Kwa sababu wewe ushakuja umeanza kunipa mimi lawama kwamba mimi natembea na mke wako kisa mke wako akwambia. Unasikiza maneno ya kuambiwa. Haya, kuhusu mimi kwa kwambia. Je, kuhusu amekwambia?
Huyu hajawahi kuniambia.
Hajawahi kukwambia wewe?
Ndio.
Ah, sasa ndo ujue kwamba sio kila anachosema mwanamke ukiwekea akilini. Hawa na wengine hao sio mieusho.
Sawa kaka, mimi hilo nimekuelewa. Sasa hapa nahitaji unisaidie ili kama vipi tumkamate huyu jamaa tumpige.
Wewe mwanaume, kama uliweza kunikabili mimi, umekuja kwa ajili ya mimi unikabili, unamshindaje sasa yule?
Sikiliza kaka.
Kamkabili.
Sikiliza kaka, wewe usitaki kunisaidia?
Ah, sasa sitaki enda kamkabili mwenyewe.
Ah, yaani wewe usitaki kunisaidia? Basi okay, acha mimi nikapambane mwenyewe. Acha mimi nikapambane mwenyewe.
Sawa, nenda. Hebu subiri kwanza. Tumia akili wewe, mtu mzima mzee.
Kaka, natumia akili mke wangu yule lakini
Nisikize. Yule ni mwanamke tu. Lazima atarudi nyumbani kwako. Hizo fujo hazifai. Tumia busara. Kama uliweza kunifuata kwa busara, basi wewe yule mwacha amalize starehe zake. Alafu yule akija, wewe muelezee kila kitu. Uzuri ushahidi unao. Kama unahitaji piga picha ile mada ukimuonyesha sikatai. Lakini nakwambia tumia busara.
inauma kaka.
Lazima yume ni mke yule, mimi najua movie ya mke.
Mke unamuona mtu anashikashika kama vile anapapasa kiuno rafiki yangu.
Ndio ujue. Mwanamke siku nyingine kukuletea habari za sijui ananitongoza, kataa. Ambapo usinipe hizo habari. Tuondoke. Ndio ujue. Sio kila siku unakuja na mlomo watu tu ovyo. Hiyo sio mpango